Kutokana na changamoto mbalimbali zinazokuta wafugaji wa kuku, changamoto zenyewe ni kama ifuatayo. Ya kwanza, magonjwa. Kwa sasa kumekuwa na magonjwa mbalimbali yanayoshambulia kuku, na magonjwa yenyewe yanatokana na sababu hasa uchafu, kunywa maji yasiyo salama, kula chakula ambacho sio salama, ambayo inapelekea magonjwa mengi ya kuku. Lakini changamoto ya pili, chakula. Kutokana na gharama za chakula cha kuku kupanda sana bei, kwa hiyo wafugaji wanajikuta hawapati faida. Lakini changamoto nyingine, eneo la kufugia kuku. Wengi wafugaji wanajenga mabanda madogo, lakini wanategemea kufuga kuku wengi, hasa kwa wafugaji walioko Dar es Salaam au kwenye miji mikubwa kama Mwanza, Dodoma. Jenga banda dogo, unatamani kufuga kuku wengi. Kutokana na sababu hizo au changamoto hizo, sisi Mkulima Smart tukaona tubuni teknolojia rahisi ambayo ni cage za kufuga kuku, ambazo cage hizi ziweze kusaidia: moja, kupunguza magonjwa; mbili, kuongeza eneo la ufugaji; tatu, kutumia chakula vizuri, hasa kile chakula unachokipata kwa gharama kubwa, basi kiweze kutumika vizuri, upunguze upotevu wa hicho chakula. Na jambo lingine, kwa sababu ya chanjo kuwa na pia changamoto namna ya kuwapa kuku chanjo, namna ya kuwapa kuku maji, basi keji hizi za Mkulima Smart, mfumo wa maji, nipo drinking system, mfumo wa chakula ambao ni gata, mfumo wa tatu ikaja ni sehemu ya kuokota mayai na sehemu ya kufanya kuku wawe comfortable. Kwa hiyo katika video hii kama unavyoona, au ni mafundi wa Mkulima Smart wakiwa site kwa mteja wakitengeneza keji ya kuku 2000, ambayo keji hii vitu muhimu vinavyohitajika kwa wewe mfugaji, huo umejenga banda, lakini hilo banda liwe lina uwezo kupitisha hewa kwa wingi, yaani ikiwezekana pande zote mbili ziwe zina madirisha makubwa ambayo hewa itapita. Jambo lingine kwa wewe mfugaji, uhakikishe sakafu yako iwe imenyooka, isiwe na mabonde mabonde, kwa sababu hayo mabonde yatapelekea keji yako kutosimama imara. Hata sisi tukijenga hiyo keji haitakuwa sawa sawa. Lakini ishu nyingine ya wewe mfugaji, ili kuongeza ukubwa wa banda lako, ni vizuri ukijenga kwenda juu walau uanze futi 8, kwa sababu sisi keji yetu inakuwa ina futi 6. Baada ya kuhakikisha hayo na hilo banda likiwa lina milango ya kuingia na kutoka, basi sisi Mkulima Smart tutakutumia gharama za vifaa ili ununue vifaa, na sisi tutatuma fundi wetu aje kutengeneza keji hapo shambani. Sasa kitu muhimu kwa banda tunachokitafuta, nimeshaongea kwa juu, walau ikiwa ni mita 3 ni nzuri, maana keji itaingia na itakuwa ina ngazi 3. Lakini kitu kingine cha muhimu, urefu haujarishi, unaweza ukaweka urefu wowote kadri unavyohitaji ufuge kuku wangapi. Lakini jambo la muhimu ni upana. Upana ukiweka walau mita 4, hapo tuna uhakika tunakujengea keji 2. Yaani unakuwa una side A na side B ambayo itakuwa keji, na katikati unakuwa na njia nzuri. Hiyo njia itatumika katika kuhudumia kuku na kufanya mambo mengineyo ili uweze kufuga vizuri hawa kuku wako. Kama unavyoona katika video, tunatumia material rahisi katika kujenga hizi cage. Tunatumia chuma kinachopatikana madukani, tunatumia nipo ambazo zinapatikana madukani, Lakini tunatumia wire mesh, tunatumia cage wire na tunatumia vitu vinginevyo vinavyopatikana kwa urahisi katika mazingira yetu. Na hii itakusaidia wewe mfugaji kuwa na keji za gharama nafuu ukilinganisha na keji za mchina ambazo zenyewe kwanza ni gharama kubwa, alafu zinahitaji eneo kubwa kufuga kuku wachache. Kwa hiyo ukibai hii teknolojia yetu kutoka Mkulima Smart, basi utafuga kuku wengi, utapunguza magonjwa kwa kiasi kikubwa, utakuwa na matumizi bora ya chakula, utakuwa na matumizi bora ya maji, lakini na wewe utapata muda mzuri wa kufanya mambo mengine. Lakini kitu kingine kizuri, yule msimamizi wa shamba hata kama haupo uko kazini, bado hawezi kukudanganya kwa sababu utakuwa na kipimo cha chakula, kipimo cha maji, hata mayai kama unazalisha mayai vile vile hawezi kudanganya, na hautaweka watu wengi shambani ambao wanaongeza gharama za uzalishaji. Wewe mfugaji uliobahatika kutazama hiki kipindi, unaweza ukatuma ujumbe WhatsApp ili tukutumie walau utaratibu wa kuweza kujengewa hizi cage. Kwa hiyo tunakutakia siku njema na tunakukaribisha sana Mkulima Smart. Sisi tuko Dodoma, karibu sana. Na sisi Mkulima Smart tunasema kilimo mifugo ni biashara.
Muongezee haya ili waweze kula. Hawafikii au?
Ili kupata mafunzo zaidi, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Pia usiache kulike, kucomment na kushare kipindi hiki.